Alright, ujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu, lakini kumbuka basi ninapokujuza kwa kiduchu hapa nikukumbusha tu kwamba iwapo ndio unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, niweke comment yako pale. Kwa hivyo chini hapa tu, hapa chini ya video kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. VMM, haya kwenye Pita Pita basi mambo yakawa aje? Naam. Nilianzia katika eneo la Salgaa Nakuru, Salgaa Nakuru, ambapo kule Salgaa yasemekana kwamba kuna polo mmoja wa hapa alimwaga unga kwa kufumaniwa na mdosi akiwa katika mkahawa, na inasemekana kuwa mahasibu au mahasidi wa mdosi walikuwa wamemnunulia jamaa huyo chai kwa mandazi, kisha wakamrushia maswali kujua kinachoendelea kwa mdosi wake. Jamaa alifurahia mandazi na akatoa siri za mdosi wake huku majamaa wakicheka. Mdosi alipata habari kuwa jamaa alikuwa akieneza udaku kumhusu na akaelekea huko. Naam, unajua umeajiriwa kazi, umeajiriwa pahali unafanya kazi, alafu baada ya kuajiriwa ndio hii basi unaenda unaanza kumsema mdosi vibaya, watu wa kuongea vibaya. Unajua unafika mahali unachokora pahala ambapo unakula, ni tabia chwara. Anyway, haya, hivyo ndio kazi ilienda, hivyo ndio alitupa mbao. Naam, nikitafakari juu ya hayo nikavuka mpaka eneo la Mtwapa mjini. Mtwapa mjini kuna kalameni mmoja wa hapa. Naam, kuna kalameni mmoja wa hapa ambaye basi yasemekana kwamba alivunjika moyo alipogundua kwamba mchumba wake alikuwa mtafunaji miraa. Umekaa na mchumba, inasemekana kwamba jamaa amekaa na yeye, lakini akafika mahali kuna tabia fulani anaona huyu na ni mchumba tu, si kwamba ameoana. Siku moja akafanya uchunguzi akagundua, yani uko na dem ambaye anachana miraa mpaka anafika mahali meno inakuwa green, unadhani ni mbuzi amekula nyasi. Na ni demu wako. Sasa unafika mahali ukimhaga, nimekumiss, ai, meno ni green, anasema inakuanga na ugonjwa. Ugonjwa gani? Wa nyasi. Akiwa ni wewe utaendelea na yeye. Haya, ilifanyika wapi? Mtwapa, Mtwapa mjini. Nikiwa bado kule pwani nikafika eneo la Bamburi, hapo kando tu Bamburi Mombasa bado, ambapo pasta mmoja wa hapa ameonya wazee wa kanisa kwamba wanaalika laana kwa kutumia vibaya pesa za miradi. Yaani, inasemekana kwamba wazee wa kanisa walitumia pesa bila idhini ya pasta na akakasirika. Yaani, mnatumia tu pesa ovyo ovyo vile ambavyo mnataka. Pesa za kanisa zinafaa ziwe na utaratibu wa kuzitumia. Na akasema mtumie tu hizo pesa vibaya, ni laana mnaalika. Kwa hivyo please, pasta amesema kuwe na utaratibu fulani wa withdraw pesa, na sijui watengeneze pasta kuwe ni compulsory signatory kwa hiyo account labda, sijui. Naam, nikitoka kule basi mambo ya pwani nikaachana nayo, nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la Othaya Nyeri. Adwa Nyeri mpo, ambapo basi kuna kalameni moja kutoka eneo hili alitimuliwa kutoka sherehe ya birthday ya kakake ambaye ni pasta kwa kukosa adabu akiwa mlevi. Ndugu yako ndiyo ana birthday lakini ni pasta, so lazima tuende kwa birthday kama umelewa. Sasa alipoenda kule kiliumana, alijua hajui, kikaumana, akaleta aibu, alifukuzwa. Naam, unapotafakari lazima ungelewa tu. Haya, unapotafakari jayo, niruhusu nimalizie katika eneo la Kirigiti Kiambu. Kiambu, Kalameni mkazi wa hapa aliishiwa na maneno alipofumaniwa na mkewe akipiga gumzo na mchumba wake wa zamani. Inadaiwa kuwa kipusa huyo aliingia chumbani na kusikia sauti ya mumewe akiongea kwenye simu. Kipusa alikawia kuingia chumbani kusikiliza mazungumzo yote. Nimesikia kila kitu kuwa bado, kwani bado naongea na ex wako? Mnatafutania nini? Mfanye nini eh? Polo alifoka. Naam, mtu kuongea na ex wake, kwani walipoachana na akakubali kuolewa na ama kuoa, kuna tatizo? Si alikubali, alisema ilisha. Kwa hivyo mbona bado uko insecure? Yeye tu anaongea, kwani walikuwa maadui? Lakini swali lingine, mtu mlifika mahali mkakosana mkaachana, story mnapiga kwa simu muda huo wote ni za nini? Mnafanya mnaongea juu ya nini? Haya, nimeachia pale. Ni katika pita pita za kwangu, mpendwa mtazamaji, nakwambia ulimwengu huna mambo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikumbushe kwamba hapa chini kuna neno subscribe, make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na bila shaka itakuwa vyema. Narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then kuna alama ya kengele pale. Click hiyo alama ya kengele, alafu click thumbs up.
Vile vile pia hapa juu kuna link, just highlight, copy and share, alafu weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Nasema hivi kwenye Pitapita za kwangu, tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. SUBSCRIBE, eh? Bye bye.